Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Tunaendelea tena katika kumjibu huyu ndugu yetu Shaushaba ambaye tunasema anatafuta umaarufu na si msomi, yani kwa namna ambavyo tunamuona anavyonukuu haya mambo tunamuona si msomi. Mimi ningemshauri kitu kimoja, utakapotaka kusoma vitabu vya Kishia, hebu watafute mashia kwanza wakusomeshe kabla hujaruka navyo, wakusomeshe vile vitabu vyao. Hivi si vya Kiwahabi Sheikh, hivi si vitabu vya Kiwahabi kwamba utakuja itikadi ile ile kwamba utakachokiona kimeandikwa ndio vile vile. A a, sisi hatuna itikadi hiyo, hiyo ni itikadi yenu nyinyi kwamba ukiona neno imeandikwa vile vile machukua vile vile tu. A a, sisi hatuko hivyo Sheikh. Sisi maneno yetu yana falsafa kubwa Sheikh yakizungumzwa. Sasa ulichokinukuu wewe ni hiki ulipoanzia wewe, maa ijmai ahli alqibla wal athari min alkhas wal am anna hadhi alladhi fi aidi nnas min alquran laysa huwa alquran kullu wa innahu qad dhaba min alquran ma laysa huwa fihi fi aidi nnas. Hapa ukaishiria hapa, una matatizo huku juu huku kazungumza nini wala kilichofuatia ni kitu gani? Hili ndio tatizo lako Shaushaba. Yaani, na mara nyingi nakwambia hata kwenye baadhi ya mijadala tunakutana kwa magrupu hayo, huwa na kunasihi sana, una kawaida hii sana, yaani unadokoa kitu tu wewe, unadonoa donoa tu, kisha unawekea watu kwamba hii ndio imani ya Mashia. Nani kakwambia hivyo shekhe? Nani? Sasa angalia hii sehemu shekhe, alikuwa ni mlango umeanza juu sana, unazungumzia masala ya bid'a yaliyozushwa. Huu mlango ulikuwa unazungumzia masala yaliyozushwa, na katika mtu akizungumzwa hapa anazungumzwa Uthman ibn Affan. Yakazungumzwa katika mambo yaliyozushwa ni alizusha kumleta Al-Hakam Marwan yule ambaye tayari alikuwa amefukuzwa na Mtume. Al-Hakam akaitwa ni Twaridu Rasulillah, yakazungumzwa hayo. Sasa miongoni mwa mambo yaliyozungumzwa minha ndio yakajayo, kwa sababu kila sehemu anazungumza wa minha, anazungumza wa minha, anazungumza. Sasa katika sehemu ambayo amezungumza miongoni mwa kitu ambacho kwamba kimezuliwa ni swala zima la ukusanyaji wa Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ilikuwa ziko katika sehemu za watu, watu wamezikusanya kusanya wao wenyewe. Kwa hivyo huyu mwandishi akawa anasema Othmani kupitisha nusukha moja na nyingine zikawa hazipo, inawezekana katika zile ambazo hazipo kulikuwa na ziada ambayo kwenye Qur'ani hii hakuna. Yaani kuna kitu ambacho kilizidi kule, kwenye Qur'ani hii hakuna, na ndio maana akaikataa, kwa sababu laiti ingelikuwa iko sawasawa na hii asingeikataa. Kwani kuna faida gani? Kuna hasara gani nusukha ile na nusukha ile? Alimuhimu Qur'ani ni moja, ikawa ile ni sawa na hii ni sawa, watu wakasoma, kulikuwa kuna hasara gani? Lakini huyu ni katika nini mzungumzaji, sio azungumzi kama kiakida, ufahamu hilo, anazungumza kiuchambuzi, hazungumzi kama kiakida. Sasa akafikia kiwango akasema kwamba inawezekana kwamba hata baadhi ya katika wale Waislamu ijma katika al-am wal khas. Hii pia ni sehemu ndugu yangu ameshinda kuielewa. Ikizungumzwa al-am manake wanakusudia masuni. Sasa wewe ulikuja ukajiingiza moja kwa moja tu kwamba wao wanasema kwa ijmaa yao hao mashia, dini yao Shia na ijmaa yao itifaki yao. Shekhe, sio hivyo. Al-am ikija mustalaha huu sio au kusudii masala ya ijmaa kwamba labda ni watu wengi. A ndio maana nikasema kile kitabu chako ukiona al-am basi wewe unajua ni ujumla. La, al-am hapa ni masuni, al-khas ni mashia.
Hiyo ndio inavyojulikana mustalaha huu. Kwa hiyo tunakusomesha taka mpaka mustalaha ambao unavyotumika, kwa sababu hujijui wewe. Kwa hiyo hapa nasema kwamba swala hili ni al-am, ni kwamba al-am na al-khas katika watu wa qibla wanaokubaliana, ambao ni Waislamu wanaokubaliana katika hili, ni kwa maana kwamba tutaamini kwamba haya ambayo tuko nayo katika Qur'an hii itakuwa kuna nuksan, ima kutakuwa na nuksan. Anatengeneza hoja ipi? Kwamba anatengeneza hoja ipi kwamba kwa nini Uthmani ile mingine ichome? Mawili, itakuwa kuna kitu ambacho alikichukia, na kitu kikichukia Mwenyezi Mungu anasema kwamba unaweza kuchukia kitu kumbe ni haki, ndio maana akaikataa, au ni kwa sababu ya yeye maamuzi yake kaamua hili kwamba kaamua kitabu hiki ndio kiende, akatengeneza hoja mwandishi kwamba afatuminuna bibadhi alkitabi watakfuruna bibadhi, akatengeneza hivyo kwamba kwa nini mnakubali hiki chengine mnakiacha, akatengeneza hoja hizo. Kwa hiyo hapa yeye alichokuwa akizungumzia hazungumzii kama aqida, Sheikh, ilikuwa anazungumzia mjadala ambao umeanza juu kulingana na Uthman bin Affan alivyokusanya Qur'ani, ikafikia natija. Wewe umeanza hapa, ulipoanza wewe ukaanza hapa maijma, kumbe imeanza hapa wama ahadun yastahiqu hadhihi alaya fihi. Aya ipi hiyo? Dhalika biannahum karihu ma anzala Allahu fa ahbata a'malahum, kwamba anatengeneza kwamba Uthman itakuwa kuna kitu amekichukia. Kwa hivyo mwandishi akasoma hii aya, inawezekana kwamba akachukia jambo ambalo Mwenyezi Mungu anasema kuna, inawezekana kwamba watu hao walichukia haki, walichukia kwa yale Mwenyezi Mungu aliyashusha, fa ahbatu amalahum, matendo yao yakafanyaje? Yakapomoka. Akatengeneza hoja hiyo. Sasa baada ya kufika hapa akasema wama ahadun yastahiqu hadhihi alaya ahqqu mimman qasada ila suhufi alqur'ani fatabakhaha bilma wa ghassalaha wa ghasalaha, yani iliingizwa kwenye maji. Riwaya nyingine zipo zinakwamba ilichomwa, kuna nyingine nasema kwamba iliingizwa kwenye maji. Kisha akasema, ndipo ikaja akasema muattalan lima kana fiha min alqur'ani ma'a ijma. Angalia ibara ilipoanzia hiyo, ma'a ijma'i ahli alqibla wal athari min alkhas wal am, pamoja na kusanyiko la watu wa qibla, kwa sababu watu wa qibla ni nani? Al-am wal khas, ambao ni Waislamu wote hao. Kwa sababu ukisoma suala hili la riwaya za kupungua zipo, utakuta hata kwa upande wa am, yani musuni, utakuta kuna riwaya zinazungumzia hivyo kwamba kulikuwa na msahafu ambao mfano Ibn Mas'ud alikuwa na msahafu ambao kwamba au Qur'an ambao kwamba kuna zile kula audhu bin nasi na falaka alikuwa hazipo, wakidhani kwamba hii si Qur'ani, umeona. Lakini vile vile kwenda kwa Umm Aisha anasema kwamba ilikuwepo aya akaja mnyama akazila, kwa hiyo ni katika am. Na katika upande wa Ahlul Bait pia kuna ambazo zinazungumzia riwaya kama hizo, kwa hiyo ni huku na huku, lakini hazungumzii kwamba ndio akida yetu tutaamini hivyo. Hii ni hoja alikuwa akielezea kulingana na yale aliyoleta Uthman bin Affan. Leo nakuja kutuletea wewe kwamba eti mashia wanadai kwa jumla yao kwamba wao wanadai kwamba Qur'ani tulikuwa nayo si nini, si sahihi. Ndio ibara inavyozungumza hivyo. Shaushaba ndio ibara inavyosema. Hata cho Kiarabu ambacho wewe umekisoma wewe ndio kinazungumza hivyo. Tutakuja tuelezee sehemu inayofuata inshallah.